Kesi moja inaweza ikachukua hata miezi 6, 7, kiasi kwamba kama kuna mtu unaendelea kubishana juu ya ile ardhi, tayari inaonyesha uchumi unashuka, kwa sababu eneo linasimama.
Kwa hiyo tunaweza kukuta ni kama kesi lako linacheleweshwa, tukuta kama utendewi.
Kinachonisumbua ni kwa sababu pesa sina mwaka mzima. Hifuku hiki ilikuwa inanyesha mvua kutoka nyumbani nakotoka mpaka baraza la kata nilikuwa natumia pikipiki. Lakini leo wale wenyewe watuhumiwa hawajaja, wanajijia wengine ambao na baraza la kata liliwakataa. Mimi wakati nimeolewa nilikwenda mbali. Sasa nilipofiwa nimeamua kurudi kwangu kwa wazazi wangu. Wazazi wangu walishakufa, nimefika watu wameshajimilikisha.
Nunua kitu au ardhi bila kufuata taratibu, ndio migogoro inaanza. Kwa mfano, huyu mwananchi wa Ibumila alinunua ardhi alafu hata kibali cha kijiji hakikuwepo, yani wote hawakuwa tayari kukubali mauziano yale. Yeye akaamua kununua, akaamua kupanda miti. Tayari wananchi kadhaa wameshakuja kuchukua mikopo kama watatu wanne kwa muda mfupi huu ambao tu, na tayari tumesha andaa hati zaidi ya 200 ambazo tumeshazisaini hapa.